Watu wawili wanahofiwa kufariki baada ya kusombwa na maji walipokuwa wakijaribu kuvuka mto Molo ambao unapeleka maji hadi ziwa Baringo. Huku hayo yakijiri, viwango vya maji vinazidi kuongezeka katika maziwa ya bonde la Ufa, jambo ambalo linawatia hofu wataalamu ambao wanasema mkasa mkubwa wa kijiolojia unanukia. Ruth Sarmwei anatuarifu.
Juhudi za kutafuta miili ya watu wawili waliosombwa na maji katika mto Molo ziliambulia patupu baada ya waokoaji kushindwa kukabiliana na wingi wa maji katika mto huo. Wakazi wanasema mto huo unaopitia katika kaunti za Nakuru na Baringo yamehatarisha maisha yao hasa kwa kukosa daraja. Usafiri umetatizika kutokana na kiwango cha juu cha maji, huku wakazi wakilazimika kusafiri kilomita 4 ili kupata daraja.
There is a rock here which has a hole inside. So we suspect it's trapped inside.
Kufikia sasa watu 11 wamefariki kuanzia mwaka huu, watano hao wakisombwa na maji katika mwezi mmoja uliopita. Huku mto huo ukiendelea kupeleka maji yake katika ziwa Baringo, wataalamu kutoka mamlaka ya kusimamia rasilimali za maji WARMA wanahofia kutokea kwa janga kubwa la kijiolojia iwapo maji kutoka ziwa Baringo na Bogoria yatachanganyika. Tayari maji ya ziwa Baringo na ziwa 94 yamekutana na sasa ziwa Bogoria huenda likafurika.
This is on higher side. Like Lake Baringo is on lower side. This water seems to be going to join with Lake Baringo, and there will be a disaster.
Iwapo hilo litatokea, wanyama na mimea katika maziwa ya Baringo na 94 vimo hatarini kutokana na mchanganyiko huo. Hata hivyo, wakazi wanaotegemea maziwa haya wanakabiliwa na hatari ya kukosa maji safi ya matumizi nyumbani na hata mashambani.
I'm asking the people around here to be cautious. You can see this water is moving very fast. So we're telling the people around here to move away from the banks of the lake.
Ruth Sarmui, NTV.